Asante kwa kuendelea kutufuatilia The Home of Sports kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. The Home of Sports tunakuletea habari kuhusiana na kinachoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunajua kwa hivi sasa thank you zimesimama ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na watu wengi wanasubiria sana thank you ya mchezaji Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael, na miongoni mwa wachezaji wengi ambao wanatajwa kama kina Sadio Kanouté, wakina Abubakar Sal. Lakini kinachoendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupitia uongozi wao ni kuzungumza na wachezaji hao, kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuja kwenye dirisha dogo la usajili na bado wana mikataba yao. Kwa hiyo kinachoendelea kuzungumzwa ndani ya uongozi ni kwamba ni kutengeneza, wanazungumza na wachezaji hao vizuri na kusiwepo na mazingira ambayo wao wachezaji hao wakiachwa na klabu ya Simba wakaenda kupeleka hiyo klabu kwenye FIFA, kama tunavyosikia kwa upande mwingine ambao Dar es Salaam Young Africans muda mwingi tunasikia habari zao za kufungiwa, lakini kwa mujibu wa Ahmedally anasema kinachochelewesha ni kuhakikisha wanafanya mazungumzo na wachezaji hao ndani ya kikosi hicho, kwamba wanazungumza na wanamalizana vizuri na kuwe labda na interview ya kukatiza mikataba yao kuliko kumalizana malizana tu kwamba ikaja kupelekea baadaye uongozi ukaweza kusumbuliwa. Tunajua Abubakar Sali ni miongoni mwa wachezaji waliingia dirisha dogo, bado ana mkataba ndani ya kikosi hicho. Pa Omar Jobe na yeye ni miongoni mwa wachezaji bado ana mkataba pamoja na Fred Michael ambaye pia bado kuna 50-50 kwamba huenda akasalia ndani ya kikosi hicho. Kwa vitu ambavyo vinazungumzwa na uongozi kwamba wanahakikisha wanatengeneza uhusiano mzuri kwamba wachezaji hao wanamaliza nao kwa amani na kusije kuwa na sintofahamu hapo baadaye ya kuvunjiana mkataba na kuweza kupelekana FIFA. Ndicho kitu ambacho viongozi wanasubiria kuweza kutoa thank you zao. Kwa wakishamaliza kwa kutoa thank you zao, wakimalizana vizuri, basi tutegemee thank you za hao wachezaji zikatangazwa, na kwa sababu Ahmedally alithibitisha kabisa kwamba 60% ya thank you za wachezaji bado zinaendelea ndani ya kikosi hicho. Kwa kikubwa tu wanachosubiria wao ni kuweza kuvunja mikataba na wachezaji hao ni kwa amani, lakini 60% ya thank you bado zinaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.